Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara amesema kukamilika kwa visima vitatu vikubwa kutapunguza kero kwa wananchi wa maeneo mbalimbali ya mji wa Chake ambayo yalikuwa na tatizo hilo kwa muda mrefu. Ameyasema hayo katika ziara yake ya kukagua zoezi la ufungaji wa vifaa mbalimbali katika visima hivyo huko Ng'ambwa, wilaya Chake Chake Pemba. Amesema malengo ya wizara ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama kutoka ZAWA bila usumbufu wowote. Hivyo amewataka wananchi kuwa wastahamilivu ili kufikishiwa huduma hiyo kama ilivyokusudiwa.
Leo tumefanya shughuli hii ya uwekaji wa wellhead na pampu kwenye kisima hichi cha ambacho kitapeleka maji kwenye laini ya Machomane, Mkoroshoni, Gombani, ambapo tutakamilisha kazi hii. Tutaenda kupunguza kero kwa 90% ya wakazi wa Gombani, Mkoroshoni na Machomane. Tunawaomba tu ndugu wananchi waendelee kuvuta subra, hususan wakiangalia kwamba sisi hatujadharau hizi kazi zetu. Hizi kazi zetu zinatokea changamoto mbalimbali, na pindi ambapo tunaeleza kuhusu changamoto zetu, wawe na subira kutustahimilia, na pale ambapo tumefanikiwa basi tunafanya haraka kuja kurekebisha lile jambo. Na sisi tunaishi katika maeneo ambayo tunaishi pamoja na jamii. Hizi changamoto zinapokuja zinakuwa ni changamoto zetu.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi mkuu wa ZAWA ndugu Omar Mshindo Bakari amesema visima hivyo ambavyo vimechimbwa vitaingiza maji katika tangi kubwa la Machomane, ikiwa lengo ni kuongeza nguvu ili kuondoa changamoto ya usumbufu wa maji katika mji wa Chake Chake.
Katika eneo hili tuna visima vitatu vikubwa ambapo kisima kimoja kinatoa wastani wa lita 80,000 kwa saa, kisima cha pili kina uwezo wa kutoa lita 50,000 kwa saa na kisima kimoja kina uwezo wa kutoa lita 25,000 kwa saa. Visima vyote hivi vitatu vinaingiza au vitaingiza maji katika tangi la maji la Machomane ambalo lina ujazo wa lita milioni 3. Visima hivi vitatu itaongeza nguvu kwa visima vitano ambavyo sasa hivi vinaendelea kufanya kazi. Lakini pamoja na visima hivi ambapo idadi yake itafikia 8, kuna visima vingine viwili Jamvini na Shamiani, navyo vyote hivyo vitaingiza maji katika tangi la Machomane. Kwa sasa tangi la Machomane lina uwezo wa kuingia lita wastani wa 22 kwa sekunde. Lengo letu ni kwamba tangi lile liingie wastani wa lita 88 kwa sekunde.